Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Makumbusho kwa Barega jijini Dar es Salaam wamelalamikia gari la taka lililotelekezwa katika mtaa huo kwa muda wa siku 7 sasa, likiwa limejaa taka na kusababisha harufu mbaya kutokana na taka hizo kukaa muda mrefu na kuleta hofu ya kupata magonjwa ya milipuko hasa kwa watoto wanaocheza kwenye maeneo hayo. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema wameshatoa taarifa kwa serikali ya mtaa huo kuhusiana na hali hiyo, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa na kueleza kwamba taka hizo tayari zimeonyesha dalili za kuoza na kutoa wadudu kutokana na kukaa kwa muda wa wiki moja bila ya kwenda kutupwa.
Usumbufu tunaopata, yani kwanza kero ya kwanza, sisi tunafanya biashara hapa. Na pili, ndani watoto, harufu yote inaingia ndani na iko karibu na nyumba yetu. Na tatu, watoto wananing'inia kwenye hiyo gari na gari chini kina mafunza. Kwa hiyo watakavyotoa hii gari naomba waje walitoe na wapige na dawa hapa walipoweka gari yao, kwa sababu watoto wataathirika.
Kwa hiyo sisi tunachokiathirika kubwa zaidi ni hali mbaya ya hili gari, na watu wenye mamlaka tumeshawafuata, lakini tunaona kwamba wanatudharau. Lakini pia kubwa zaidi, hii ni uroho wa madaraka, kwa sababu hawa waliochukua hii tenda sio sisi ambao tuliwachagua. Kuna mkandarasi tulikuwa tumemchagua kuisimamia hii tenda, lakini viongozi wa mtaa wakaja wakamtoa ule mkandarasi bila ya kufuata utaratibu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini imevuka lengo la makusanyo ya wanufaika wa mikopo hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018 kwa kukusanya shilingi bilioni 132 na kuvuka lengo la shilingi bilioni 130. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa urejeshwaji wa mikopo bodi hiyo Bwana Fidelis Joseph amesema baada ya kuwafikia waajiri 80 katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Dar es Salaam na Dodoma, wanaelekeza nguvu visiwani Zanzibar katika kuhakikisha kila mnufaika anarejesha mkopo wake.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Nakumbuka historia yetu tulikuwa tunasema kwamba tulikuwa tuko katika bilioni 2 that mwaka 2016. Sasa wakati tunakutana ilikuwa tuko katika bilioni 13 kwa mwezi, uwezo wetu wa kukusanya kwa mwezi. Sasa hivi tumefika bilioni 15 kwa mwezi. Kwa hiyo mtaona hata nyinyi ni kwa kiasi gani tumeweza kufika. Lakini kwa mwaka huu pia ambao tulikuwa tuna malengo ya kukusanya bilioni 130 mpaka kufikia kota ya tatu mwezi Machi tulikuwa tushakusanya bilioni 132. Mtaona ni kwa kiasi gani tumeweza kwenda, maanake hata lile lengo tumeshafikia na bado tuna miezi mitatu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa daladala pamoja na wakazi wanaoishi mtaa wa Buguruni Kisiwani jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia ukarabati wa barabara na ya kuingilia kituo cha mabasi cha Buguruni kutokana na barabara hiyo kuwa na shimo kubwa ambalo linasababisha magari kukwama na kuharibika mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wa mabasi ya daladala wamesema wanalazimika kushusha abiria njiani kabla ya kufikia kituoni kutokana na barabara ya kuingilia kituo cha Buguruni kuharibika vibaya na kushindwa kupitika.
Shimo hapa lipo kwa muda mrefu zaidi hata miezi 6 au 5 lipo hapa. Na linatuathiri sana kwa sababu kama sisi ni madereva, kwa matajiri zetu tunagombwa, springi tunavunja, wakati mwingine tunakosa kazi kwa sababu ya hii mashimo yaliyoko hapa.
Na unashauri sasa eneo hili lifanyeje?
Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba serikali au afisa mtendaji au wenyekiti watufanyie ustaarabu kidogo, turekebishie hili sehemu, na pale umetokea jalala stendi pale kuna jalala vile vile jalala si linatokea kwa sababu ni stendi, alafu kuna jalala linawekwa hapo hapo. Kwa hiyo yani kwa kweli hali inakuwa si nzuri.
Imeasili sana magari. Magari mengine yanakata springi, mengine yanalala hapo hapo. Gari limetoka huko limekuja kuvunjikia hapa.
Na madaladala naingia kituoni?
Na daladala vile vile, kila siku hapa madaladala tunasukuma kwenye shimo hapa. Likifika hapo linazimika.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.